Yesu, imbia Yesu. O Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
O Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
O Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
O Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Vigelegele kwa Yesu. Kila mtu apige Bwana, imbia Bwana, imbia Bwana. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Chezea Bwana, chezea Yesu. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, tumwimbie Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, achezewe Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, tumwinamie Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Vigelegele kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Makofi kwa Yesu, pigia Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Piga makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ametuwezesha ni wa uzima wa milele.
Pigia Yesu makofi. Imbia huyu Yesu sababu uko mzima. Kuna wengine wako hospitalini lakini uko mzima. Imbia Yesu. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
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 Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, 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 ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza, chezea Yesu. Cheza, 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 cheza. Imbia Yesu, imbia Yesu, imbia Yesu. Kegoso, kegoso, kegoso. Imbia Yesu. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Ciothe cia thĩ ĩno nĩngwacigwo wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria ndĩndakũgoca. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Ciothe cia thĩ ĩno nĩngwacigwo wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria ndĩndakũgoca. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi.
Yesu. Chezea Yesu. Imbia Yesu, imbia Yesu. Cheza, cheza, chezea Yesu. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Ndũrĩrĩ ciothe ciamwĩra nĩgwaciwe. Wega na ũtugi waku
Cheza, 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 cheza. Chezea Yesu jamani. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Piga makofi ya juu. Makofi, makofi. Makofi ya Yesu. Pigia Yesu makofi jamani. Pigia Yesu jamani makofi. Piga makofi. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Twende sasa. Chini, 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 chini. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Chini, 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 chini. Chini, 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 chini. Hiyo hiyo. Cheza kidogo. Cheza. Tunachezea Yesu. Tunachezea Yesu jamani. Tunachezea Yesu jamani. Unapochezea Yesu, Mungu anaachilia malaika.
Zunguka.
Mfarisayo mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, ewe Rabi mwalimu, nifanye nini sasa nipate kurithi uzima udumuo milele? Mfarisayo mmoja alimwendea Yesu akamuuliza, ewe Rabi mwalimu, nifanye nini sasa nipate kurithi uzima udumuo milele? Yesu akamjibu akamwambia, ewe wasijua amri za Baba, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako. Yesu akamjibu akamwambia, ewe wasijua amri za Baba, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako. Kijana akasema, yote ninayajua, nimejifunza yote toka utoto wangu, nini kimepungua nipate kurithi uzima udumuo milele? Kijana akasema, yote ninayajua, nimejifunza yote toka utoto wangu, nini kimepungua nipate kurithi uzima udumuo milele? Yesu akampenda akamwambia, uza mali yote ulionayo, kisha uwape hao masikini, utapata hazina mbinguni. Yesu akampenda akamwambia, uza mali yote ulionayo, kisha uwape hao masikini, utapata hazina mbinguni.
Yesu kasema wazi ni vigumu kabisa matajiri kurithi uzima wa mbinguni, uzima udumuo milele. Kijana akakunja uso akaondoka. Yesu kasema wazi ni vigumu kabisa matajiri kurithi uzima wa mbinguni, uzima udumuo milele. Yesu akamjibu akamwambia, wewe wasijua amri za Baba, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako. Yesu akamjibu akamwambia, wewe wasijua amri za Baba, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako. Yesu akamjibu akamwambia, wewe wasijua amri za Baba, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako.
Yesu alipofika akasema, ona, nimelipa gharama yake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai.
Yesu akasimama akasema, Baba,
Nimelipa gharama yake. Hey, hey. Na nimesimama na neema yake. Hey, hey. Na gharama uhai wangu Yesu amelipa yote. Haleluya. Sitozimia, nitasimama. Hey, hey. Sitozimia, nitasimama. Adui alinizika, akatangaza nimeisha, sitaonekana tena kamwe. Yesu alipofika akaniita, akanipa uhai wake. Adui alinizika, akatangaza nimekufa, sitaonekana tena kamwe.
Yesu alipofika akasema, toka,
Nimenipa uhai wake. Hey, hey. Nimesimama, nimesimama na neema yake. Hey, hey. Ya dhambi zangu Yesu amenipa yote. Mimi sitakufa, sitazimia, nitasimama kwa wema wake. Hey, hey. Sitazimia, nitasimama. Oh, hey, hey. Kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amenipa yote. Mimi sitakufa, sitazimia, nitasimama, sikufi kamwe, sitazimia, nitasimama, sitakufa, sitazimia.
Nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Mimi sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake. Mimi sitokufa, sitozimia, nitasimama kwa wema wake.
Amen. Amen. Asante sana. Asante. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya.
Yes.
Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Sunday ya kwanza mwezi mpya.
Yes.
Geukia mwenzako mwambie ni mwezi mpya na mambo mapya.
Mwezi mpya Na mambo mapya.
Mwambie ni mwezi mpya na muujiza mpya.
Mwezi mpya Na muujiza mpya.
Haleluya.
Amen.
Naomba kabla sijaleta neno ufunge tu macho yako kidogo uweze kushukuru Mungu dakika moja, uambie Mungu, naomba neno lako linapokuja lifanye kazi katika maisha yangu. Chukua tu dakika moja ushukuru Mungu sababu ya neno. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghorofa ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghorofa ya pili, haleluya.
Amen.
Ghorofa ya tatu, haleluya. Ghorofa ya nne, haleluya.
Amen.
Ya tano, ya sita, haleluya. Ghorofa ya saba, haleluya. Kanisa mzima, haleluya. Weka makofi mashangwe.
Asante, pata nafasi ukalie kiti chako na Mungu akubariki na kutende yaliyo mazuri sababu ya kufika mahali hapa.
Thank you. Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko hapa sababu Mungu ako na kusudi na maisha yako. Majina yangu naitwa Mtumishi Bundi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Natumika kwa haya madhabahu chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Jacob. Na sichukulii kwamba ni kawaida, bali ni neema Mungu amenipatia. Sema amen. Kwa hivyo naomba tuweze kuingia kwa neno. Na ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba faida ya kumrudia Mungu. Ambia mwenzako faida ya kumrudia Mungu. Kwa hivyo tutasoma vitabu kadhaa na kisha Mungu atatubariki zaidi. Tutaanza na kitabu cha Yeremia 32 and verse 30. Kitabu cha Yeremia 32 mstari wake wa 30. Kwa hivyo nitaomba mchungaji aweze kutusomea kitabu cha Yeremia 32 and verse 30. Jeremiah
Tunataka kusoma kwenye kitabu cha Jeremiah. Wale ambao mko na simu tafadhali, kwa leo unaweza kutumia simu, lakini Sunday make sure umekuja na Bible yako nzuri. 32 mstari wake, Jeremiah 32 mstari wake ni ule wa 30.
30.
Neno la Mungu linasema hivi: Maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu tangu ujana wao, maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao, asema Bwana.
Ndio. Endelea mchungaji. Amen. Endelea.
Mstari wa 31. Kwa kuwa mji huu umekuwa sababu ya kunitia hasira na sababu ya ghadhabu yangu tangu siku ile walipoujenga hata siku hii ya leo, ili niuondoe usiwe mbele ya uso wangu.
Amen. Vuka kidogo mchungaji, tuingie kitabu cha Exodus 33, kitabu cha Kutoka,
Exodus 33,
no, chapter 3 verse 9.
Exodus chapter
3 and verse 9.
3 verse 5, verse 9.
Verse 9. Yeah.
Exodus chapter 3 verse 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Endelea mchungaji.
Mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu au wana wa Israeli katika Misri. Mstari wa 11.
Yes, endelea.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Yes.
12. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Mungu afufua jina lake takatifu.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Tukisoma kitabu cha Yeremia inasema ya kwamba Israeli na Yuda wakamkasirisha Mungu. Na kawaida ya maandiko tunasoma kwamba Mungu alipenda Israeli na alipenda Yuda sana. Sema amen. Mungu alipenda wana wa Israeli na tena akapenda watu wa Yuda. Tukisoma kitabu cha Kutoka, maandiko inasema ya kwamba sababu Mungu alipenda wana wa Israeli na hakufurahia vile walikuwa wanateseka, hakufurahia vile ambavyo walikuwa wanatumikishwa.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu hakufurahia sababu ya ile jangwa walikuwa wanapitia kule kwa Farao.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu akaamua kwamba nimesikia kilio chao, sababu walimuomba miaka mingi, walimtafuta miaka mingi, walimuita miaka mingi, na siku moja Mungu akasikia kilio chao na akaenda moja kwa moja, akaenda kumtafuta Musa ambaye ni mtumishi wake.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaingia in form of moto, ukatokea ndani ya mti, na
Yes. Ndio. Yes.
Musa akiwa anafuga ng'ombe, Musa akiwa anafuga kondoo, Musa akiwa anaangalia ng'ombe za Yethro.
Yes. Yes. Yes.
Andiko inasema ya kwamba akaona mti unateketea, akasema wacha nikaribie, niangalie nione ni nini kinachoendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akasema nitaenda, akakata kauli, akasema wacha nikaribie, akasema wacha nione haya mambo sijawahi ona tena tangu nilipozaliwa, sijawahi ona mambo haya.
Ndio. Taenda. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba alipokaribia mahali pale, sauti ya Bwana ikashuka ya kwamba Musa, toa viatu vyako, mahali ulipo ni patakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Musa hakupinga, Musa hakukataa, akasikiza vile mbingu ilisema. Na ningependa ujue Musa hapo mwanzo hakuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mfuga wa ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo habari ya line clear from heaven haijui.
Yes.
Ni mara yake ya kwanza kusikia sauti ya Bwana.
Ndio.
Ni mara yake ya kwanza kusikia Mungu anaongea.
Yes.
Mungu akamwambia, sasa nimesikia kilio cha watoto wangu kule Egypt ama Misri, wanateswa na Farao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa Musa akaambiwa, na wewe ndiye utaenda, uende ukawaokoe.
Ndio. Yes.
Ningependa ujue hii process yote.
Ndio.
Mungu anafanya hii process yote sababu anapenda Israeli.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sababu Mungu anawapenda. Unasikia mpaka wanabishana na Musa. Musa anamwambia mimi ni nani? Na ni Mungu anamuongelesha. Wanabishana, lakini mwishowe Musa anakubali. Maandiko inasema ya kwamba Musa akaenda safari, akaingia mpaka mahali pale, akachunguza, akafanya utafiti, akajua mahali wana wa Israeli walipo.
Ndio. Yes.
Alipoingia mahali pale, Mungu akamtumia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Miujiza mingi ikafanyika, na hata Farao akaanza kujaribu kutenda miujiza kama ya Mungu.
Kweli?
Na hii yote ni sababu ya wana.
Waisraeli.
Unasikia mpaka Mungu wanabishana na Musa sababu ya wana.
Waisraeli.
Musa akaenda akaingia. Maandiko inasema kwamba moyo wa Farao ulikuwa ni mgumu sana.
Yes.
Haleluya. Hata hii miujiza yote Mungu hakuwa afanye. Kama Farao tu Musa angefika akubali kuachilia, Mungu angetenda miujiza huko.
Yes.
Hata mapigo haingekuwa. Sababu Mungu kusudi lake lilikuwa aokoe wana wa Israeli.
Yes.
Na mimi nataka ujue kwamba Mungu ako na kusudi na wewe, na anataka akuokoe, na anataka akusaidie.
Ndio.
Na ukumbuke kuna siku alikusaidia, kuna siku alikutoa katika magumu.
Yes. Ndio.
Ninapenda mwimbaji mmoja anasema, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, si mara ya kwanza kunisaidia, si mara ya kwanza kuniokoa.
Yes. Ndio. Yes.
Ninajua hata wewe mpendo, si mara ya kwanza Bwana kukusaidia.
Ndio. Yes.
Ni mara nyingi amekupigania, mara mingi amekuokoa, mara mingi amekupigania.
Ndio. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakalia, wana wa Israeli wakaomba.
Yes.
Ninaongea na mtu siku ya leo, kuna siku ulililia Bwana na Bwana akasikia kilio chako.
Ndio. Yes.
Pengine ulikuwa mgonjwa, Mungu akasikia kilio chako na akakupangusa machozi.
Yes. Yes. Ndio.
Pengine haukuwa na ndoa, ulipopiga magoti ukamulilia Jehova, akasikia kilio chako na ndoa yako ikapona.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Leo ninaongea na mtu ambaye anamtambua Mungu wake ya kwamba si mara ya kwanza amemsaidia mara nyingi. Hata kuna siku ulipigwa na gari, lakini Bwana akakuokoa. Kuna siku ulipigwa na tufani, lakini Bwana akakuokoa. Nataka niongee na wewe leo, ninataka nizungumze na wewe.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni matunda ya kumrudia Bwana.
Yes. Yes.
Ninataka nikuambie mpendo, Mungu alipokuokoa, Mungu alipokutendea, alitaraji utamtumikia, utafanya kazi yake kwa bidii, lakini vile umeanza kumlipa Bwana,
Ndio. Yes. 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 Yapo.
Ndio.
Jehova afurahi na hiyo.
Ndio.
Vile umeanza kumlipa, Mungu amekasirika.
Yes. Ndio.
Vile umeanza kumlipa, Mungu hajafurahia.
Yes. Ndio.
Kuna siku mlililia Bwana kama wana wa Israeli walipiga magoti wakamlilia Bwana, wanapigwa viboko, wanapigwa mijeledi, wanapigwa mateke, wanatumikishwa vibaya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Oh my God.
Ndio.
Na Mungu akiwa mbinguni akaona kilio chao.
Yes. Ndio.
Ninaongea na mtu leo, kuna siku ulimlilia Bwana na akasikia kilio chako, na leo hii alikuja akatenda.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kuna siku haukuwa na kazi, Mungu akakupatia kazi.
Ndio. Ndio.
Kuna siku haukuwa na biashara, Jehova akakupa biashara.
Yes. Ndio.
Kuna siku mume wako, mke wako alikuwa anasumbua, lakini Bwana alikusaidia akakutoa kwenye mabomo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hata wana wa Israeli Bwana alisikia kilio chao na akaenda akawaokoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba walipoenda wakasahau,
Ndio. Ehe. Ehe.
Wakasahau.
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 Ndio.
Wakasahau.
Pia mwenzako wakasahau.
Yes. Wakasahau.
Unaweza sahau kule Bwana amekutoa.
Ehe.
Unaweza sahau kuna siku ulikuwa mtu wa nguo moja.
Ehe. Yes.
Unaweza sahau mpendwa, kuna siku haukuwa na mtoto.
Yes. Ndio.
Unaweza ukasahau kuna siku ulikuwa ukufe, lakini Bwana akakuja akakuokoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja nikukumbushe, Bwana hajafurahia.
Ndio. Yes.
Rudi kwa njia zake.
Rudi.
Jehova hajafurahia.
Yes.
Rudi kwa njia zake.
Rudi.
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 Inaongea na mpendwa leo.
Yes.
Alikuwa mwimbaji, ulikuwa na roho kumtumikia Bwana, ulikuwa na roho ya kumwabudu Bwana, ulikuwa na keo ya kumtumikia Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh my God.
Imefikia mahali, imefikia mahali, imefikia mahali, unasikia kushoka.
Yes. Aha. Umefikia. Ah.
Kuja nikuambie, usigomee kazi ya usigomee kazi ya usigomee kazi ya usigomee kazi ya Jehova.
Ndio. Yes. Usigomee. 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 Hey, hey, hey. Endelea, endelea, endelea.
Usigomee.
Usigomee.
Ulikuwa sapota wa Injili, ulikuwa unatoa pesa yako, spika inanunuliwa.
Yes. Ndio. Aha.
Ulikuwa unatoa pesa yako, unalipa stima, lakini kuna watu wamekuja wakaongea mambo ukawasikiza na uliacha kutoa.
Ndio. Yes. Ndio. Aha. Yes. Yes.
Mungu hajafurahia, Mungu hajafurahia.
Mungu ayafurahia. Hallelujah.
Kumbuka, kuna siku moja,
Yes.
Ndio.
Kumbuka.
kumbuka siku ya kwanza ulipoingia Jesus Winner,
Yes.
Ndio.
rudisha msipi wako nyuma.
Yes.
Wewe piga picha vile uliingia, wewe angalia vile uliingia.
Yes. Aha. Ndio. Ndio.
Mimi ninakumbuka niliingia na kinyasa.
Yes. Aha.
Mimi ninakumbuka niliingia na t-shirt, hata sikuwa na kiatu, niliingia na slippers.
Ndio. Ndio. Aha. Yes.
Hata wewe kumbuka mpendwa,
Kumbuka.
Rewind.
Yes, kumbuka.
kumbuka,
Kumbuka.
Kumbuka.
rudisha mshipi nyuma,
Yes.
Rudisha.
rudisha,
Rudisha.
Rudisha.
uone kile Mungu amekufanyia.
Ehe.
Right.
Ni sawa, ninajua kuna mambo hajatenda, ninajua kuna mambo hajafanya.
Yes. Niyajua.
Ni sawa, ninajua una gari, ni sawa, najua una shamba, ni sawa, ninajua umekomboa, lakini pamoja na hiyo yote, angalia kule Mungu amekutoa,
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Angalia.
Angalia.
Amen.
angalia kule Jehova amekutoa.
Angalia, angalia.
Yes.
Angalia kule amekutoa.
Kumbuka ulipoingia
Ehe.
Haukuwa na kitambi.
haukuwa na kitu, kulikuwa kubaya pastor.
Sasa kimetokea umesahau.
Sasa kinatokea.
Ndio.
Umesahau.
Yes.
Sasa umeanza kusahau Bwana.
Ehe.
Ndio.
Juzi tulikuwa tunaongea na mchungaji.
Ehe.
Yes.
Kuna mtu mmoja alikuwa wa kanisa akatoka.
Yes.
Akaenda sababu ya haraka zake, lakini angalia vile aliingia.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Unajua, acha kuharakisha Mungu.
Acha tu.
Wacha kuharakisha Jehova.
Acha.
Wacha kuharakisha Mungu.
Pia peleka mbingu pole pole.
Acha.
Upeleke pole pole.
Pelekana na mbingu.
Peleka pole pole.
Na Wengine ninajua wanakuweka moto,
Yes.
Ndio.
lakini usiwasikilize.
Ndio.
Watafanya upotee njia, watafanya mbingu kukasirikie.
Ndio. Unakuweka mangea.
Rudia, rudia hapo.
Rudia hapo tena, rudia hapo tena.
Kuna wale watakuweka moto.
Ndio.
Umekaa Jesus Winner sana, umesupport pastor sana, amenunua Subaru.
Yes. Ah.
Ndio.
Kuna wengine hapa umesikia ananunua shamba,
Yes.
Ndio.
na kuna vile akili inakuambia
Ndio.
Yes.
wewe ondoa hiyo, ondoa hiyo.
Yes. Ndio.
Ndio.
Eh.
Ah.
Niache, niache hapo, uko sawa?
Hapo hapo kuko sawa. Hapo kuko sawa.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana wa Israeli
Amen.
Yes.
wakamlilia Bwana
Yes.
Ndio.
sababu ya mapigo yao,
Ndio.
Yes.
lakini walipotolewa kwa mapigo, walipotolewa kwa kukula malenge,
Ehe. Ehe.
Yes.
walipotolewa kwa Farao, ilifika mahali wakasahau.
Yes. Yes.
Kumbuka kuna Misri ulikuwa,
Ndio.
Kumbuka.
kumbuka kuna mahali ulikuwa,
Yes.
Kumbuka.
ulikuwa umefinyiliwa, ulikuwa umefinyiliwa,
Yes.
Ndio.
ulikuwa umefinyiliwa,
Ndio.
Yes.
walikuwa wamekukataa.
Yes.
Lakini ulipokuja kwa Jehova,
Ndio.
Yes.
akakuja akakusaidia.
Yes.
Ndio.
Lakini imefikia mahali umeanza kusahau, umeanza kusahau.
Ndio. Yes.
Na ni kwa nini unasahau wewe?
Umeanza. Yeah.
Ni kwa nini wewe unasahau?
Ni kwa nini?
Ni kwa nini unasahau wewe?
Ni kwa nini?
Wewe si ukumbuke, wewe si ukumbuke, wewe si ukumbuke.
Sikumbuke tu. Sikumbuke tu. Sikumbuke tu.
Kumbuka tu.
Kumbuka unakuwa na kazi.
Sasa kazi imekuja,
Kai kazi imepatikana.
Yes.
umesahau na Jehova.
Kumbuka ulikuwa single. Kumbe ulikuwa mtu wa kiatu moja.
Maisha ilikuwa imekukataa.
Mtu wa siku moja,
Hakuwa na mume.
Yes.
mtu wa kuomba chakula, mtu unaacha nyumba na kufuli moja.
Ndio.
Yes.
Ukirudi jioni unakuta kufuli mbili.
Yes.
Yeah.
Ulikuwa mtu wa kulala chini.
Ndio.
Yes.
Wewe kumbuka,
Kumbuka.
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 wacha haraka, wacha haraka.
Acha haraka. Yeah.
Wewe kumbuka,
Kumbuka.
akumbuke kule Mungu amemtoa.
Ndio.
Kumbuka.
Kumbuka maisha ilikuwa imekukataa.
Yes.
Pesa ilikuwa imekukataa.
Imekataa.
Hata sura ilikuwa imekataa.
Ilikuwa imekataa.
Yo.
Hata viatu.
Yes.
Lakini sasa
Yes.
Sai
Sasa saa hii angalia vile umelipa Mungu.
saa hii angalia vile unalipa Mungu.
Mungu hajafurahishwa na hiyo
Application ulikuwa umeandika kwa ofisi zote na hukuwa tu unaitwa,
nyingi. Haleluya.
Amen.
lakini kwa mkono ya hapa umeitwa.
Ukakuja ukaombewa, mchungaji akasema na huyu apate kazi, mchungaji akasema na huyu Mungu mpatie mali, lakini imefikia mahali umeanza kusahau, umeanza kupiga umeanza kuchezea muziki, umeanza kuchezea kanisa.
Ehe. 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 Ndio. Yes. Umeanza. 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 Umeanza kuchezea kanisa.
Nimekuja nikuambia wacha wewe, wacha hiyo.
Ndio. Yes.
Wacha.
Acha hiyo.
Hawasemi amen.
Ah.
Hawasemi.
Eh.
Walingojea leo nishemuke.
Eh.
Atipokea.
Sasa leo
Wewe sema tu.
Chemuka.
Wewe ni mjumbe.
nachemuka, ndio Bwana alinipatia, akaniambia niambie watu wake wakumbuke kule aliwatoa, wakumbuke yale mambo amewafanyia.
Yes. Ndio. Wakumbuke. Wakumbuke.
Ndio.
Wakumbuke.
Ah.
Haleluya.
Kotamu. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba
Ndio.
Yes.
Rutu pamoja na Ibrahimu, Mungu akaongea na Ibrahimu akamwambia toka moja kwa moja,
Yes. Ndio. Toka. Ehe.
Yes.
enda mpaka mahali nilipokuambia.
Enda. Ehe.
Yes.
Hakubishana, alitoka
Hakubishana. Ehe.
Yo.
na sababu alikuwa na huruma,
Ndio.
Yes.
akaenda kwa Rutu akamwambia twende.
Yes.
Wakaenda.
Ehe.
Maandiko inasema ya kwamba ilifikia mahali sauti ya Bwana ikapotea.
Yes.
Ehe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mpaka Ibrahimu akasema,
Ndio.
sababu walikuwa tayari wameshapata ng'ombe, kondoo,
Eh. Yes.
Yes.
mbuzi
Ehe.
Sure.
na mashamba.
Ndio.
Na farasi.
Sasa akaona huyu mjamaa hata kama ako na ng'ombe, hata kama ni mtu wetu, hata kama ni mtu wa familia,
Ehe. Mhm. Yes.
Yes.
tangu tupatane na yeye
Yes.
Yes.
kuna sauti imepotea.
Yes.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Sema sauti ikapotea.
Sauti ikapotea.
Sauti ikapotea.
Akamwambia, ukichagua kuteremka nitapanda,
Yes.
Ndio.
na ukichagua kupanda nitashuka.
Yes.
Ndio.
Bora tuachane.
Bora tu tuachane na wewe.
Nipate sauti.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananipata vizuri?
Yes.
Nakupata. Nakupata.
Lutu, sababu hakuwa na huruma na Ibrahimu.
Yes. Yes.
Sababu Lutu ako na roho ambayo Ibrahimu hana.
Ndio.
Lutu bado hajachaliwa kwa Ibrahimu.
Yes.
Bado Lutu kuna mambo hatajua.
Ndio.
Yes.
Hajajua Ibrahimu anasikianga kwa Jehova. Hajajua hata huku wako ni Mungu aliambia Ibrahimu twende.
Ndio.
Yes.
Yetu ni kushikwa mkono, alishikwa akaambiwa twende.
Yes. Twende.
Twende.
Hakuna gharama amelipa. Hata hajasikia sauti. Na ujue kama hujawahi sikia sauti ya Mungu tena, ikija mara ya kwanza itakushtua.
Ndio. Yes.
Yes.
Sababu inaweza kuja na migurumo.
Ndio.
Inaweza kuja na radi.
Yes.
Yes.
Inaweza kuja ikitetemesha.
Ndio.
Kwa hivyo labda Ibrahimu kuna mambo aliona.
Yes.
Keti. Akamwambia twende. Kafika mahali akamwambia sasa lazima tuachane. Lutu akateremkia Sodoma na Gomora.
Yes.
Ibrahim sababu hana mambo.
Yes.
Watu wameokoka hata wananga mambo.
Ndio.
Watu wameokoka hata wananga perepepe mingi.
Hawana.
Watu wameokoka hata wananga mambo.
Yes. Hawana.
Hata wajuangi mambo ya Keremi.
Ndio.
Hata wajuangi mambo ya Abedi.
Ndio.
Hata wajuangi mambo ya Josephine.
Yes.
Watu ambao wameokoka hata wakibishana, mwenye ameokoka ataondoka roho safi.
Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
Yes.
Sema sawa.
Yes, atasema ni sawa tu.
Sawa tu.
Sawa.
Ni sawa tu, umefanya hivyo ni sawa tu.
Ibrahimu mzee akapanda.
Ndio.
Anachomwa na jua anapanda kule.
Ndio.
Yes.
Kumbe hata huko Mungu alikuwa huko.
Yes.
Kumbe hata huko Jehova alikuwa.
Ndio.
Kumbe hata Mungu alikuwa huko.
Yes.
Yes.
Lutu na yeye akateremka tambarare.
Yes.
Akateremka kwa tunyasi.
Ndio.
Akateremka mahali ambapo kuna mtongo mzuri.
Yes. Ndio.
Akaenda.
Yes.
Na maandiko inasema kwamba vitu zake zikaongezeka.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Vitu zake zikakuwa nyingi.
Yes.
Vitu zake zikaongezeka.
Zikaongezeka.
Na wafanyikazi wakaongezeka.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo Lutu akawa tajiri. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna siku moja ilifika.
Yes.
Sababu watu wa Sodoma na Gomora,
Ndio.
Yes.
walikuwa watu wa ushoga.
Ndio.
Watu wa jinsia moja.
Yes.
Mungu akakasirika.
Ndio.
Yes.
Lakini huyu jamaa anaitwa Lutu, ako na mambo.
Yes.
Ndio.
Ako na mambo.
Yes.
Ameenda huko.
Ndio.
Ndio.
Na akapata wanafanya ushoga.
Yeah.
Na Mungu hataki hiyo.
Hataki.
Lakini jamaa bado habadiliki. Bado jamaa habadilishi nia yake.
Yes.
Kuna mtu hata akiwa kwenye tope hawezi badilishwa.
Ndio.
Hata saini na upili.
Yes.
Labda unasema ni wewe ninalenga.
Ndio.
Si wewe.
Yes.
Ni Mungu amenituma hapa.
Yes.
Nikwambia wewe.
Yes.
Na hata wewe.
Yes.
Na hata wewe.
Yes.
Na kanisa mzima.
Yes.
Hata watumishi.
Ndio.
Wakumbuke kule Mungu ametutoa.
Wakumbuke.
Wakumbuke.
Jehova ninakumbuka.
Kumbuka.
Kwa hivyo hii message si yako.
Yes.
Na si ya huyu.
Ndio.
Lakini ni yako.
Yes.
Na ni yako.
Yes.
Na ni yangu.
Ndio.
Hata wewe ni yako.
Amen.
Hata mtazamaji.
Na hata wewe.
Yes.
Ni yako.
Yes.
Ukumbuke kule Mungu amekutoa.
Ukumbuke.
Hata msikilizaji.
Wote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata mpita njia.
Yes.
Hii ni yake.
Yes.
Mtu akaenda huko.
Yes.
Akakataa kubadilika.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akatuma malaika.
Yes. Ndio.
Malaika waende Sodoma.
Yes.
Na Gomora wakaangamize.
Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba malaika wakaenda.
Yes. Ndio.
Wa Ibrahimu wakawaangalia.
Ndio.
Sababu alikuwa na roho ya Bwana.
Ndio.
Akaona wale watumishi wa Bwana.
Yes.
Akaenda akawachinjia.
Ndio.
Akaenda akawakandia chapati.
Ndio.
Wakakula wakashiba.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba malaika wakamwasema, kwa nini tumdanganye mtu huyu?
Ndio. Yes. Yes.
Ni kwa nini tumfiche?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akasema hatutamficha.
Hatutamficha.
Wakamwambia, sisi watuona hapa, sawa tumekula na tumekunywa.
Yes.
Lakini hapa kuna kiberiti. Na kule tunaenda huko, ni kuangamiza.
Yes. Ndio.
Ibrahim sababu alikuwa na huruma.
Yes.
Wewe hata kama mtu akakukosea, wewe kuwa na huruma na roho ya kusamehe.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahim kwa sababu ako na roho ya huruma.
Yes.
Sababu nimekwambia mtu ako na roho ya Mungu ako na huruma.
Yes.
Yeah.
Akawaambia, na wakipatikana watu 50, si Mungu anaweza wasamehe.
Yes.
Wakakosekana.
Ndio.
Akapeana kiwango kingine, wakakosekana.
Yes.
Kwa hivyo ikakuwa ni lazima tu wataangamizwa.
Yes.
Lakini sababu Ibrahimu ako na roho ya Mungu,
Ndio.
akawaambia lakini kuna jamii yangu iko huko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna jamii yangu iko huko, haki msiwaangamize.
Yes.
Andiko inasema wakateremka, wako na kiberiti lakini hawajui.
Ndio.
Wakaingia.
Yes.
Na maandiko inasema sababu kulikuwa na connection, akaingia kwa nyumba ya Lutu.
Yes. Ndio.
Lutu akawakaribisha, sababu labda aliona Ibrahimu akiwakaribisha siku nyingine.
Yes.
Akawapikia, wakakula wakashiba. Maandiko inasema kwamba malaika wakaambia Lutu, sasa nyinyi jipangeni muende.
Yes.
Akawaambia kile kinakuja kutokea huku sio kizuri. Kuna milipuko itaanza kutokea. Lakini kwa sababu kuna mtu wenu tulipatana na yeye akatulisha, na hata wewe tumekuja hapa ukatulisha, wewe ondoka, hatutaki uangamizwe.
Yes. Ndio. Yes. Ondoka. Ondoka.
Hatutaki.
Haleluya.
Amen.
Lutu sababu alikuwa kichwa ngumu, sababu alikuwa kichwa mbaya,
Ndio.
Yes.
sababu alikuwa kichwa rungu, Lutu hakusikia.
Yes. Yes.
Hakusikia.
Hata kama alisikia hakuchukua hatua.
Aha. Ndio.
Yes. Kusikia.
Alisikia,
Yes.
Sikia.
lakini habari ya hatua ya toka uende ya kuchukua.
Akuchukua.
Hakuchukua.
Kama vile sasa utasikia na sijui kama utachukua hatua.
Utachukua hatua.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Lutu akaendelea kukaa mahali pale.
Ndio.
Yes.
Na kile kinafanya Lutu akae mahali pale ni sababu kuna vitu zake ziko pale. Haleluya.
Amen.
Kuna utajiri wake uko pale.
Yes.
Kuna vitu vingi viko pale.
Yes. Yes.
Kwa hivyo akiambiwa toka uende, anakosa itakuwaje?
Ndio.
Yes.
Yes.
Kuna mahali nimekuja nikuambie utoke.
Ndio.
Mara muda unajiuliza itakuwaje?
Ndio.
Nimekuja nikuambie utoke.
Utoke.
Utoke kwa mpango wa kando.
Yes.
Wewe utoke kwa kikao kibaya.
Ndio.
Utoke kwa watu ambao wako na michele, wako na midomo, wako na mambo ambayo inamhuzunisha Bwana.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my Father, ninajua kuna watu ambao ni sawa wanakusaidia, ni sawa ni marafiki, lakini mnakaa na wao, mnaongea mambo ya mtumishi wa Bwana, mnaongea mambo ya madhabahu, mnaongea mambo ya kanisa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Nimekuja nikuambie wewe, toka hapo,
Ndio. Yes. Toka hapo.
Toka hapo.
We toka hapo.
toka hapo,
Ambia jirani yako toka kwa hiyo kikao.
Toka kwa hiyo kikao.
Leo hawaongei.
Toka kwa hiyo marafiki.
Leo hawaongei.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Toka kwa hiyo kikundi.
toka hapo.
Toka hapo.
Toka.
Na ukumbuke ulipoingia hapa, hamukuwa mmejana huyu, hata huku unajua Pondega, hata huku unajua Gasheri.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo hata akienda kuna wengine baba ataenda.
Aha. Yes.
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 Kikao kibaya, ondokea kikao kichafu, kitakukosesha Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Aya.
Ondoka hapo.
Na usikawie kutoka,
Ondoka hapo. Ondoka kwa maisha ya watu hawana maono.
na usikawie kutoka, kwa sababu ukikawia kuna mambo mengine yanapikwa hapo.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna majamaa wako na kiberiti, kuna majamaa wako na kiberiti
Yes. Kuna kiberiti.
na wakuambii
Yes.
Ni malaika lakini wana kiberiti
Aha.
na
Wana
mfukoni.
kiberiti.
kiberiti.
Kiberiti ya moto.
Aya.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Na ndiyo maana mimi ndio Ibrahimu wako leo sasa.
Ndio.
Nikwambie, utoke huko,
Yes.
Utoke.
utoke hapo,
Toka.
Utoke.
utoke kwa bangi,
Toka.
Utoke.
utoke kwa pombe, utoke kwa bangi, utoke kwa miraa, utoke kwa kamogoka, utoke
Utoke. Utoke. Yes. Utoke.
Utoke.
kwa tumbaku.
Yes. Hey. Hey.
Na ukikawia, kuna majamaa wako na kiberiti.
Ndio. Kuna kiberiti.
Yes.
Aya.
Haleluya.
Amen.
Ondokea wa mama.
Ondokea.
Ondokea wazee.
Ondokea.
Ondokea vijana.
Ondokea.
Watasababisha wewe utaangamizwa.
Yes. Yes. Ah.
Eh.
Hey.
Hey.
Ulikuwa unasapoti kazi ya Bwana.
Ndio.
Ulikuwa na bidii ya kufanya kazi ya Bwana.
Yes.
Lakini tangu ulipopatana, tangu sijui nani mlipatana, akakuambia usitoe tena.
Aha. Yes. Ndio.
Na ukweli ukamsikiza.
Yes.
Na ukaacha kutoa.
Ndio.
Sasa tangu ulipoacha kutoa, angalia.
Yes. Angalia.
Kilichotokea.
Yes.
Tangu ulipoacha.
Ndio.
Ulipoacha kuomba.
Ndio.
Ulipoacha kufunga.
Yes.
Angalia ni gani kimetokea.
Ndio.
Tangu.
Tangu.
Tangu Tangu ushikane na ngoja apostle, tangu ushikane na wao.
Angalia. Ehe.
Tangu uingiane na hiyo kikao.
Ehe.
Angalia vile maisha inaenda.
Angalia. Angalia yale madawa umekunywa.
Angalia kazi.
Tangu uache maombi.
Angalia biashara.
Ndio.
Ninajua kuna mtu hapa alikuwa anakuja lunch hour.
Ehe. Ndio.
Alikuwa anakuja huduma.
Yes.
Ilifika mahali akaacha.
Yes.
Ninajua kuna mtu hapa alikuwa anashika raki.
Ndio. Yes.
Anaosha kanisa.
Ndio.
Lakini Bwana alipomkumbuka, ndio imewekwa kichwa kubwa.
Yes. Yes.
Imewekwa kucha kubwa.
Imewekwa.
Hawezi shika raki.
Ndio.
Wewe rudi.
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 Ah.
Tangu ashuke nywele mrefu.
Ehe.
Apostle ngoja. Tangu uweko hiyo kucha.
Ndio.
Hebu sema hapo.
Tangu.
Tangu.
Yani ulipoingia hapa mwanzo haukuwa na kucha.
Eh. Yes.
Kulikuwa kubaya.
Ndio.
Hata nywele zimekatika.
Eh.
Hata sura ya makeup hakuna.
Hakuna.
Maisha ilikuwa ni mbaya.
Eh.
Ulipoingia hapa, Mungu akakukumbuka.
Ndio. Yes.
Angalia vile unamlipa.
Angalia.
Angalia vile unamlipa.
Angalia.
Kuja nikukumbushe ya kwamba Bwana hajafurahi.
Ndio. Yes.
Kila mmoja rote.
Yes.
Rudi.
Same aongei, Same aongei.
Ah.
Ni kama inampata, ni kama inampata.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Tangu.
Thank you, Jesus.
Tangu apote msumba.
Thank you Jesus.
Tangu upate mzungu.
Pia mwenzako tangu.
Ndio.
Tangu olewe, tangu olewe. Maombi aliacha.
Aliacha. Na kuna wengine pastor alikuwa anaingia kanisa, anapiga magoti, hata magoti haichoki, lakini tangu alipokumbukwa alianza kuchoka.
Yes. Tangu alipopata kazi.
Wewe mtumishi, tangu wabarikiwe waliacha kushangilia.
Waliacha.
Tangu ukumbukwe, hata usemangi amen.
Tangu
Lakini pale mwanzo ulipoingia ulikuwa unasikia pastor anasema na Mungu akubariki na tena akutende mema, unasema amen.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Tangu apate mwili hata aibu.
Tangu.
Tangu vifike, tangu viingie, tangu vifike, Amen ilipotea.
Yes. Yes. Yes.
Wewe rudi tena.
Rudi tena.
Tangu uchaguliwe.
Rudi kuwa wa kwanza.
Yes.
Tangu achaguliwe wa kwaya.
Amen. Rudi kuwa wa kwanza.
Hallelujah.
Amen. Ulikuwa umeketi hapa tangu.
Ukaambiwa wewe utakuwa mzee wa kanisa.
Ehe. Ndio.
Ukaambiwa wewe utakuwa mama wa kanisa.
Yes.
Ndio.
Na ukachaguliwa.
Yes.
Na ukapewa kazi.
Ndio.
Pale mwanzo ulikuwa na bidii sana.
Ehe.
Ulikuwa na bidii sana.
Ulikuwa na bidii.
Ulikuwa unaweka watu pamoja.
Yes.
Lakini angalia.
Angalia.
Masaa yameingia ndani.
Tangu.
Roho ya Rutu imeingia.
Yes.
Kutobadilika.
Yes.
Wewe mpendo, rudi tena.
Yes.
Rudisha upendo wako.
Rudisha.
Yes.
Amen.
Rudia hapo, rudia hapo.
Ate tangu
Tangu walipochaguliwa
Tangu.
tangu uchaguliwe.
kwa kwaya.
Tangu.
Rudia hapo. Rudia hapo.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anakupenda.
Na Mungu anakupenda.
Ndio maana amenituma na hii ujumbe.
Ndio.
Nikwambie rudi tena.
Rudi tena.
Kwambia rudi tena.
Rudi tena.
Rudi kufanya kazi ya Bwana.
Yes.
Rudi kumfanyia kazi.
Yes.
Rudi kufanya kazi yake.
Ndio.
Wewe acha hao watu.
Yes.
Hata kama wataongea.
Ndio.
Vile wataongea.
Waondokee.
Usiokoe.
Ndio.
Sababu kuna kiberiti.
Ndio.
Kuna kiberiti.
Tangu ununue nduthi.
Yes.
Tangu ununue gari.
Ndio.
Tangu upate kashamba.
Yes.
Tangu wame single.
Tangu upate mtoto.
Ndio.
Ameanza kukusuiria.
Yes.
Unaingia kanisani ukiwa umechelewa.
Ndio.
Wewe wacha, wacha, wacha.
Washa.
Acha, acha.
Jirani yako tangu.
Tangu.
Ukiona mtu aongei ujue mwambie tangu.
Tangu.
Haleluya.
Yes.
Kuna wengine hapa mlikuwa mnarauka mapema.
Ndio.
Wengine hata ni wandani.
Ndio.
Wanahatarisha maisha yao. Bila mapema saa 11.
Ndio.
Wakisema baba baba baba.
baba baba
Sema baba yangu.
Jesus.
Mpaka aogopi wakora. Mpaka aogopi majambazi.
Ndio.
Na ni mwandandanda.
Yes.
Na ukweli ukimwangalia anaenda maombi.
Ndio. Anaenda.
Anaenda maombi.
Anaenda.
Kumbuka saa 7.
Kumbuka.
Ilikuwa inafika.
Yes.
Unafunga kazi yako.
Ndio.
Ingia maombi.
Yes.
Lakini angalia.
Ndio.
Ndio maombi yajibiwe.
Yes.
Umeacha kuomba.
Ndio.
Umeacha kuomba.
Yes.
Nimekuja nikuambie.
Ndio.
Kila moja lote.
Rudi.
Rudi.
Kuanzia pasta mpaka ule amekuja leo.
Ndio.
Kila moja rudi.
Arudi. Usisemage ulikuwa unafanya. Usisemange hivyo. Nilikuwa nafanya.
Yaani unakutana mwanadada saa 11. Anapita kama komando.
Ndio.
Mpaka majambazi wanamuogopa.
Ukiwa jambazi hauwezi mkaribia.
Ndio.
Sababu vile anakaa hata anaweza kulima.
Ndio.
Serious na maombi.
Serious.
Anaenda kutafuta pesa. Lakini Mungu alipomkumbuka. Kumbuka maisha yake. Leo hii amesahau.
Leo hii amesahau.
Leo hii amesahau.
Leo hii amesahau.
Rudi.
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 Rudi. Hallelujah.
Rudia hapo, rudia hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Rudia hapo.
Atendanda alikuwa aje?
Hapa Anapita.
Anapita kama jambazi. Kuliko hata mwanaume.
Yeye ndiye mkali.
Yes.
Anapita.
Anapita.
Mpaka jambazi akimuona anaona kama mwenzake.
Sababu ya hamu.
Anaenda wapi?
Tangu alipopata kanyumba.
Ndio.
Tangu apate ka TV. Tangu apate ka friji. Tangu apate kagari.
Yes.
Akiambiwa kuja maombi.
Yes.
Anasema atapigwa ngeta.
Acha. Acha, acha, acha.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Wakati mambo ilikuwa mbaya, haukuwa unaogopa ngeta.
Ndio.
Wakati Mungu amekukumbuka, eti pastor, unajua sasa, angalia security.
Ndio. Angalia.
Wewe acha.
Acha.
Wewe acha.
Acha.
Rudi tena.
Rudi tena.
Tangu
Rutu hakusikia.
Yes.
Na hata kama alisikia, hakuchukua hatua.
Yes.
Alichukua too late. Na kama si too late, ni late.
Ni Na kama sio mbili,
kama si sasa, Sasa hivi.
Tunamuonaga hata leo.
Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba siku moja kati ya masiku, siku ya mlipuko ikafika.
Ndio. Yes. Ndio.
Na mimi kabla ya siku haijafika, Mungu amenituma na ujumbe.
Yes. Ndio.
Nikwambia kwamba urudi.
Yes.
Nikwambia kwamba ushomoke.
Yes.
Shomoka huko Sodoma.
Shomoka.
Shomoka kwa hiyo Gomora.
Shomoka.
Shomoka kwa watu.
Shomoka.
Watakuletea maafa.
Yes.
Mtu akasikia.
Ndio.
Pua.
Ndio.
Akasikia.
Yes.
Polio.
Yes.
Akasikia.
Yes.
Pua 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 pua.
Yes. Pua.
Hapo ndiye anagutuka. Usigutuke ikiwa too late.
Mtu ako mbele.
Usigutuke.
Yes. Mtu ako mbele. Mke amefuata.
Ndio.
Mabinti wawili ndio hao.
Aha.
Milipuko nyuma.
Very shameful. Sababu walikuwa washaambiwa.
Ndio.
Toka asubuhi unaweza ingia ujipate.
Ndio.
Lakini kabla uingie,
Ulikuwa umeambiwa.
Tarisho.
Ndio.
Nikwambie usiingie hapo.
Usiingie.
Usiunge na hao watu.
Usiingie.
Usijiunge na wao.
Usijiunge.
Kama wanakusaidia.
Ndio.
Na wanaongea mambo ya kanisa.
Yes.
Wanaongea mambo ya watu wapo.
Ndio.
Wewe wacha hiyo.
Wacha hiyo.
Ondoke.
Ondoke.
Watu wakasikia milipuko.
Milipuko.
Sema masaa yamefika.
Ndio.
Akatoka mzee mwenye kipara.
Yes.
Anatoka mbio mbio.
Ndio.
Mzee anakata jasho. Anakata mbio mbio.
Ndio.
Mke wake amefuata.
Yes.
Mke wake amefuata.
Ndio.
Watoto amefuata.
Ndio.
Mzee anachoka.
Ndio.
Mzee anapiga kona.
Ndio.
Mzee anapanda milima.
Ndio.
Mzee anapanda mabonde.
Ndio.
Na milipuko inaendelea.
Yes.
Anakimbia.
Yes.
Anakimbia.
Ndio.
Akafika mahali.
Yes.
Mke wake akasema, Nabo tebo akagota.
Yes.
Akakumbuka neighbor.
Kupuuza.
Akakumbuka Kuna kamarashi alikuwa amesahau, akakumbuka.
Kikao. Kuna kikao. Kikao.
Haleluya.
Amen.
Akaangalia nyuma.
Oi.
Oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama uliangalia nyuma, leo Mungu atakusamehe.
Ndio.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Utapata safari ya kwenda.
Yes.
Haleluya.
Yes. Usingoje ukauke.
Akaangalia nyuma.
Ndio.
Akasema hata sitaangalia yote.
Yes.
Akasema hata siangalii yote.
Yeye angalii.
Nitaangalia tu kadogo hivi.
Hapana.
Yes.
Hey, Jesus.
Ate usingoje ukauke.
Usingoje mpaka ukauke ukiambiwa tu.
Hata
Uambiawe ndiyo yule.
anasema sitaangalia yote hivi.
Yes. Ndio.
Nitaangalia tu kadogo.
Ndio.
Lakini kwako kadogo,
Mke wako
Yes.
kwako kadogo kuna mambo ya chumvi.
kadogo wako.
Yeah.
Alipoangalia tu hivi kidogo
Ndio.
Kidogo.
kakauka. Mpaka saa hii ako misiabu, enda kuangaliwa.
Ndio. Eh. Ndio.
Nimekuja nikuambie, kabla hujakuwa mawe ya chumvi, wewe badilika,
Ndio. Yes.
Yes.
Yadilika.
usiangalie nyuma, songa mbele, songa mbele.
Usiangalie nyuma. Songa mbele. Songa mbele.
Oh my Father.
Yeah, Jesus.
Hey.
Ah.
Usingoje mpaka ukauke.
Ah, usingoje.
Unajua ukitoka huko utatoka leo, kuna vitu zingine utaanza kukumbuka.
Yes. Yes.
Utaanza kukumbuka vile walikuwa wanakupigia mastori.
Ndio.
Utaanza kukumbuka vile ulikuwa unalipiwa nyumba.
Yes.
Utaanza kukumbuka vile ulikuwa unapelekwa sherehe.
Utaanza. Ah, yes.
Lakini nimekuja nikashauri, nikuambie usiangalie nyuma, usifanye makosa.
Ndio. Usiangalie nyuma. Usiangalie nyuma.
Angalia nyuma.
Usiangalie nyuma.
Sakamba.
Usiangalie nyuma.
Kamba.
Ndio.
Wewe kasa kamba.
Yes. Kamba.
Songa mbele.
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 Wakiongea, hata milipuko ikitokea, usiangalie nyuma.
Yes. Ndio. Usiangalie nyuma.
Hata sauti zikitokea, usiangalie nyuma.
Yes. Yes.
Na uende.
Yes.
Songa mbele.
Songa mbele.
Shomoka na uende.
Yes.
Kabati kabati.
Kaende kaende.
Ah.
Kaende kaende.
God Jesus.
Haleluya.
God Jesus.
Amen.
Hallelujah. Sauti ya Mungu.
Leo ni leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utoke huko.
Kabati kabati.
Yes.
Sababu Sodoma iko karibu kuangamizwa.
Ndio. Yes.
Sababu Gomora iko karibu kuangamizwa.
Ndio. Yes.
Kuna watu mliongea na wao, kuna watu mlienda ukakaa kwa hoteli, ukakula chipsi, ukakunywa soda, mpaka ukaulizwa, anje umeshiba?
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ukasema hapana, ongeza soda ingine.
Hapana. Ongeza.
Mnaongea mambo ya kanisa, mnaongea mambo ya mchungaji, mnaongea mambo ya watumishi wa Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh, sikiza sasa.
Yes.
Mungu amekasirika.
Yes.
Mungu amekasirika.
Ndio.
Ondoka kwa watu, ondoka kwa hiyo Gomora, ondoka kwa hiyo Sodoma.
Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Sodoma itaangamizwa.
Yes.
Sodoma itaangamizwa.
Yesu yuko karibu.
Wewe ondoka hapo.
Ondoka.
Labda mlijificha, ukaingia kwa nyumba, ukapika chai, ukainua mkate, ukakaa, mkaongea mambo ya kanisa, ukaongea mambo ya bunti, ukaongea mambo ya waimbaji, ukaongea mambo ya wazee, ukaongea mambo ya wamama, ukaongea mambo ya Jesus Winner.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Mungu ameniambia nikwambie ya kwamba amekwisha kasirika, na kuna malaika wametupwa na wako na kiberiti cha kuangamiza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Oh my God,
My God. Toka.
rudi leo.
Toka.
Rudi.
Rudi. Yesu anakuja.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nabarikiwa.
Amen.
Burundi.
Rudi.
Rudi.
Hao watu watakuletea mambo. Hao watu watakuletea mambo.
Yes.
Hao watu umeingia na wao watakuletea mambo.
Sure.
Watakuletea mambo.
Watakuletea mambo.
Watakuletea.
Na kitakachobaki ni kuanza kulia.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya.
Hakuna kitu kibaya.
Ukiwa umebarikiwa, yani Mungu akuzushe.
Ndio. Yes.
Yeye atakukaa masikini kabla hujazushwa.
Kabisa.
Ndio.
Wewe rote.
Rudi.
Kabla kazi haijaisha.
Ah.
Wewe rote.
Rudi.
Kabla biashara haijaisha.
Yes.
Wewe rudi.
Wewe rudi.
Na
Rudi.
Ah.
usiporudi hapo bundi, usiporudi watakaa na wewe ukiisha, wao ndio wataenda.
Wao wataenda.
Yes.
Kwa hivyo heri utoke mapema.
Kuna kwanga hivyo. Ndio.
Uende. Kumbuka ulipokuwa unaombewa kazi, ulisema utakuwa mwaminifu, utakuwa unatoa fungu, utakuwa unatoa shukrani, utakuwa unasupport kazi ya Bwana.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ukatoa mwezi mmoja wa pili,
Ndio.
Yes.
wa tatu ukakutana na watu, wakakuweka kadhogodhogo, wakakuweka mambo, wakakuweka mioto, ukaambiwa utajilisha pasta, ukaambiwa unaona hata Yesu kibindi amevaa ile sadaka ulitoa Sunday na ukaacha kutoa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Aha. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuja nikuambie, Mungu hajafurahishwa na Sodoma karibu kuangamiza.
Yes. Yes. Ndio.
Iko karibu, iko karibu.
Toka. Toka.
Kumbuka ulikuwa unatoka kwa nyumba yako asubuhi na mapema, unasema hii ni ya sadaka, hii ni ya fungu, hii in case of pastor itishe kitu, pengine speaker hata kusupport mradi fulani, hii nitatoa.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Yes. Ehe. Nitatoa.
Lakini kuna watu ulikutana na wao, na watu uliingiana na wao,
Yes. Ndio.
Yes.
na watu ulikaa na wao,
Yes.
Ndio.
na wako na ujuzi, wako na ujuzi.
Ndio. Ndio.
Lakini sikiliza, kama uko hapa na uko na hiyo ujuzi ya kuambia watu wasifanye kazi ya Bwana, mwenye ujuzi ametumana ya kwamba Sodoma na Gomora moto uko tayari na wataangamia.
Sikiliza. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio.
Moto uko tayari.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ulitoka kwa kanisa, kuna mtu uliingia uliongea mambo yake,
Yes.
Yes.
hata kama ilikuwa ukweli, na akatoka kanisani.
Ndio. Yes.
Sikiza, moto umewaka.
Sikiza.
Sodoma moto umewaka.
Yes.
Isipokuwa urundi, urundi kwa njia za Bwana, umrudie tena.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio.
Rudi.
Urundi.
Rudi.
Rudi.
Na ubadilike.
Usibadilike.
Haleluya.
Amen.
Na ukibadilika Mungu atakurehemu.
Atakusaidia.
Mungu atakusaidia.
Yes.
Dada alikuwa anaimba vizuri. Anasema haleluya, nina sababu.
Yeah.
Sunday moja, mbili, ya tatu anagongwa keboi.
Ya destiny, destiny killer.
Jesus.
Dada unamuona anakaa kiti ya tano huko.
Yes.
Lakini kumbe kuna keboi amegongwa.
Yes.
Mwenye kugongana hapo.
Hapo.
Na mwenye kugongana hapo.
Hapo.
Na ni wewe Mungu ananituma.
Yes.
Nikwambia urudi.
Rudi.
Rudi na mapema.
Rudi na mapema.
Mbeleni ulikuwa unakaa mbele.
Yes.
Yes.
Siku hizi unakaa nyuma, uko karibu hata kukaa nje.
Ndio.
Huko. Lakini sasa leo utatoka huko.
Utatoka huko leo.
Rudi kwa position.
Rudia Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Rudi kule Bwana alikuwa.
Rudia Bwana.
Rudi.
Yaani ulikuwa unaingia kanisani.
Yes.
Una feel the presence of the Lord. Lakini unaomba.
Yes.
Unaanza kuongea na maombi.
Ndio.
Tangu ukumbukwe.
Yes.
Tangu uinuliwe.
Tangu.
Tangu Mungu akumbuke.
Tangu.
Rudisha mshipi nyuma.
Rudisha.
Ulipoingia siku za kwanza.
Yes.
Pastor alikuwa anasema, ndio huyo malaika.
Ndio. Ndio.
Unafungua moyo wako.
Yes.
Malaika anashuka.
Ndio.
Unaanguka.
Yes.
Na kwa sababu ulikuwa wa nguo moja, haukuwa unaogopa.
Ndio.
Unaanguka tu.
Unaanguka
Malaika anakugusa.
Yes.
Unajazwa.
Sababu nywele haiko sawa.
Ndio.
Lakini tangu upate nywele, Pastor akisema ndio malaika, unataka kuangalia anapitia wapi?
Ndio. Yes. Yes.
Tena ni rangi gani?
Anapita njia gani? Nimekuja nikuambia rudi.
Rudi.
Wewe rudi.
Rudi.
Leo hamsemi amen.
Anaangalia nywele.
Hamsemi amen leo.
Yes.
Kuna mahali wamerudisha mshipi.
Hallelujah.
Amerudisha.
Wako kwa mshipi.
Wako kwa
Wako junction.
Walikuwa wanaguswa.
Wanajipanga.
Wanajazwa roho.
Ndio.
Lakini tangu upate kasuti, tangu upate kirimba, tangu upate kitenge, tangu upate wareti, na iko na pesa, tangu upate simu, malaika akishuka, unasema na simu na simu na simu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Lazima.
Hata unakaaga nayo ikiwa on.
Yes.
Yes.
Na inapigwa, unatoka nje, unaitika, unarudi tena.
Au unarudi. Na hata una wasiwasi.
Ya nini?
Na hata nikihubiri huoni kama umepotea.
Ya nini?
Ili nakuja nikuambie umepotea.
Yes.
Rudi kwa njia za Bwana.
Yes.
Rudi kwa njia za Jehova.
Yes. Ulikuwa unaacha nyumba haina unga.
Haleluya.
Amen.
Pastor soma.
Turundi.
Tumalizie.
Turundi.
Sasa pia mwenzako baada ya kurudi.
Mungu tusaidie.
Baada ya kurudi.
Mwambie baada ya kurudi.
Baada ya kurudi.
Jeremiah 32 verse 40 pastor mpaka 45.
Jeremiah 42.
32.
Jeremiah 32 kuanzia pale mstari wa 40. Tasoma. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao Kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitaitia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. 41. Naam, nitafurahi juu yako, nitawatendea mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Yes.
42. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyolete mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia.
Asemaje? Ndio. Asante Pastor. Luka sasa usome Samueli wa kwanza. Soma Samueli 1 mstari wake wa pili.
Samueli wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza.
Samueli wa kwanza
Chapter 1 verse 2.
chapter 1 verse 2. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake moja akiitwa Ana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
Ndio.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto.
Yes.
Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Yes.
Na wale wana wawili wa Eli, Ofni na Finiasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
Yes.
Verse 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkwewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5. Lakini Ana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Ana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Yes. Yes. Asante Pastor. Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia habari ya Hana.
Ndio.
Hana alikuwa ameolewa lakini hakuwa na mtoto. Na kulikuweko na mke mwingine ameolewa anaitwa Penina.
Ndio.
Na Penina akapata mtoto, na si mmoja na si wawili.
Ndio.
Maandiko inasema kwamba ni Mungu alimfunga tumbo yake. Na tukirudi hiyo kitabu Yeremia tumesomewa, maandiko inasema ya kwamba Yuda walipoambiwa warudi, Israeli walipoambiwa warudi, Jesus Winner walipoambiwa warudi,
Yes. Ndio.
Ndio.
wakasema nitarudi, na nitaacha hii njia, na nitaondokea hiki kikao, na nitaondokea watu, hata kama wako na faida, ninawatoa sababu ya Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba Yuda na Israeli wakaambiwa wabadilike, sababu Mungu amekwisha amua kuwapiga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yuda wakageuka, Israeli wakageuka, wakapiga magoti, wakaambia Bwana tunatubu, Baba utusamehe.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Tusamehe.
Maandiko inasema ya kwamba na Mungu akawasamehe, na akasema sitawapiga tena, sitawaangamiza tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sikiza mpendwa, leo ukiamua siku ya leo, ushushe kiburi chako, ushushe kiburi chako, ushushe heshima yako, useme nitarudi, nitubu dhambi zangu, niungame dhambi zangu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ushushe. Nitarudi. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba vile nilivyokusudia mabaya yakakuja, vivyo hivyo, sababu wametubu na wameacha, nitawasamehe na nitaleta mazuri kwa maisha yao.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ninatangaza leo, ukiacha njia mbaya, kuna kitu wamekuwekea, wamekuwekea ndoa yako.
Leo. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiacha mpango wa kando, Bwana amekuwekea ndoa yako.
Yes. Yes.
Ukiacha ulevi, ukiacha uzinzi, Bwana amekuwekea kitu kizuri kule mbele.
Yes. Yes. Amekuwekea Ndio.
Ukiacha kusengenya, ukiwacha mambo ya kuongea mambo ya kanisa, kuna kitu kizuri Bwana amekuwekea.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na usipoacha, Sodoma itaangamizwa.
Yes. Ndio.
Na ukibadilika, kuna kizuri kinakuja.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Kwa hivyo uamuzi ni wako.
Uamuzi ni wako.
Ukirudi
Ukirudi
Utapona.
utapona.
Ndio.
utapona.
Usiporudi wewe ndio unapitia jangwa,
Yes.
Yes.
wewe ndio unapitia mambo unapitia.
Aha.
Na kuna wengine hapa wameombewa maombi mingi sana, mpaka pastor anaomba anasema, na mbona hii baba ibadiliki?
Ndio.
Na mnajua njia kule ilipotelea, na mnajua, na hamtaki kurudi.
Yes. Ndio.
Mseme njia yangu ilipotelea hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa anatoka huku. Anapita.
Yes.
Anaenda kwa ile speaker. Ameanza safari. Ameanza safari. Amefika. Hajafika kwa ile speaker, lakini ako kwa line ya ile speaker. Na huyu jamaa akiwa hapa anataka njia ipasuliwe eti aende kwa hii speaker.
Ndio. Aha.
Yaani unakuja kwa hii speaker. Umefika hapa, umekuta si hapa. Umeambiwa sio hapa.
Ndio.
Sasa ukiwa hapo unataka njia itengenezwe. Mimi nimekuja nikwambie rudi pale ulipotelea njia.
Rudi pale ulipo.
Hakuna shortcut.
Hakuna shortcut.
Ni urudi.
Urudi.
Hakuna shortcut.
Hakuna.
Ni urudi.
Ni urudi.
Hakuna njia itakatiwa hapo mbele.
Yes.
Hakuna njia iko hapo mbele.
Ndio.
Njia ni urudi tena.
Ni urudi tena.
Urudi tena.
Urudi tena.
Na kuna gharama ya kurudi.
Ndio.
Ukirudi kuna watu uliacha hapa katikati.
Yes.
Kwa hivyo utawaacha.
Ndio.
Ndio.
Lakini usipowaacha utakaa tu umepotea njia ukiwa tu unapapasa.
Mhm.
Sijui kama stima ishaipotea kwako. Ukajaribu kutafuta hata kiberiti uhakishe hata kando ikakosekana, sababu hakuna mwangaza. Sasa labda maisha yako haina mwangaza.
Ndio.
Na unajua kule mwangaza wako ulipotelea.
Yes.
Lakini hautaki kurudia kule mwangaza wako ulipotelea.
Hautaki.
Unataka tu utengenezewe njia hapo.
Yes.
Yaani kindaruma yako tu itengenezewe hapo kwenu. Yaani unaenda Nairobi, alafu umeanza njia ya Mikomboni. Unapanda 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 unapanda, unafika kunaitwa aje huko tulikuwa mazishi. Huko Kionyo huko. Unafika huko, alafu unaanza kuuliza na njia ya kuenda Nairobi ni gani? Sasa unaanza kuambiwa utarudi mpaka Nkubu.
Yes.
Ufike pale Keno ama Toto.
Ndio.
Uingie njia ya right.
Yes.
Uteremke utafika Nairobi.
Ndio.
Lakini ukiwa hapo hutaki kurudi sababu kuna mafuta itapotelea hapo kwa kurudi.
Yes.
Unataka njia yako itengenezewe ukiwa Kionyo.
Yes.
Nimekuja nikwambia hakuna njia huko.
Hakuna.
Njia ni kurudi.
Ndio.
Njia ni kurudi.
Njia ni kurudi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kurudi, ambia mwenzako ni kurudi.
Kurudi.
Penina anapata mtoto wa kwanza, anapata mtoto wa pili, na bado anakasa.
Yes.
Anapanda katika maombi.
Ndio.
Anapanda mlima wa Shilo.
Yes.
Anasema Baba bado nakungoja.
Ndio.
Bado Baba nakutegemea.
Ndio.
Bado Baba naangalia kwako.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Penina anapata mwingine.
Ndio. Yes.
Na mimba za Penina zilikuwa za kutisha.
Aha.
Yes.
Alikuwa na mimba kubwa.
Ndio.
Ilikuwa inatema mate akiwa hapa.
Aha.
Amen.
Hana anaangalia.
Yes.
Anatishika sababu ana mtoto.
Anatishika. Ana mtoto.
Mwaka mmoja, miaka mbili, miaka tatu, katoto kanaanza kuendea kikombe, katoto kanaanza kuosha vyombo. Bado Hana anaona, lakini Hana achoki, bado anakaza. Nimekuja nikuambie Hana, wewe usitoke.
Ndio.
Wewe usitoke.
Ndio.
Wacha kusikiza sauti ya Penina.
Acha. Acha.
Wacha kusikiza sauti ya Penina.
Acha. Acha.
Wacha kusikiza sauti ya Mate.
Acha. Ndio.
Wacha kusikiza sauti ya Penina.
Acha. Ndio.
Sikiliza Hana.
Yes.
Sikiliza Hana.
Sikiliza.
Siku yako imefika.
Ndio.
Bwana atakukumbuka.
Yes.
Bwana atakukumbuka.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Labda uko hapa, sauti za Penina zinakuvunja moyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Wacha na hizo sauti.
Achana nacho.
Wacha na hiyo.
Achana hicho.
Wacha hiyo.
Acha.
Kuna sauti inatoka kwa Elikana.
Kuna sauti kwa jina la Yesu.
Anasema na Bwana akupatie kile unahitaji.
Yes.
Leo ukikubali kurudi, wacha njia mbaya.
Yes. Ndio.
Kuhani atasema, heri wako atasema,
Yes.
Ndio.
na huu ndio mlima wa Shilo.
Ndio.
Na kile unahitaji Mungu atakupatia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hana hakubadilisha mlima, hakubadilisha.
Ndio.
Hakuwa mama na milima.
Alichagua ni hapo.
Shilo.
Hata kama miaka ilienda, akachagua bado ni hapo.
Ndio. Yes.
Hapo tu.
Wewe chagua ni hapa.
Chagua tu.
Hata kama watu watakuja wakushawishi, wewe usiende huko wanakuambia.
Ndio. Yes.
Usiende kuhesabiwa maombi.
Yes.
Usiende huko Mombasa.
Ndio.
Usiende kuendea majini.
Ndio.
Usiende kuendea Kamote.
Ndio.
Usiende kuendea nguvu za giza.
Ndio.
Usiende kuendea maji.
Ndio.
Usiende kuhesabiwa maombi.
Ndio.
Usiende chumvi.
Ndio.
Usiende majani.
Yes.
Hapa kuna mlima wako.
Ndio.
Chagua hapa.
Chagua.
Ukae.
Ndio.
Na utulie.
Ndio.
Na Elikana wako.
Yes.
Atasema pokea.
Yes.
Haja ya moyo wako.
Ndio. Itatimia
Hallelujah.
Usiende vitambaa.
na utapokea.
Na hakuna kulibashaika.
Na hakuna.
Alisema tu na Bwana akupatie haja ya moyo wako.
Yes.
Eli akasema.
Aya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Leo ukirudia Bwana,
Yes.
Amen.
kile ambacho unahitaji Mungu atakupatia.
Atakupatia.
Mungu atakupatia.
Hallelujah. Amen.
Atakupatia.
Nikimalizia
Yes.
Yes. Thank you, Jesus.
naomba niguzie kitu kidogo. Leo Mungu sijui ni aje. Ako na mpango na wewe.
Ako na mpango kwa
Ako na mpango.
Haleluya.
Amen.
wale watarudi.
Amen.
Wale watarudi, Mungu ako na mpango na wao.
Yes.
Maandiko inasema kwamba walikuweko wandanda wawili. Hao wandanda walikuwa marafiki.
Mm.
Walikuwa wanapendana.
Yes.
Na instantly ama coincidentally.
Yes.
Coincidentally ama ni aje?
Coincidence.
What?
Yeah, something like that, yeah.
Ah, here.
I think, yeah.
Haleluya.
Yes.
Wakapata mtoto wakati mmoja.
Yes.
Na wakawa wanakaa kwa nyumba moja sababu walikuwa marafiki.
Uh-huh.
Wakakaa kwa hiyo nyumba. Si siku moja, si siku mbili. Maandiko inasema ya kwamba mmoja akaamka usiku amnyonyeshe mtoto wake.
Yes.
Na kumbe alikuwa tayari amekwisha mlalia mtoto wake akafariki. Kwa hivyo alipoamka akabadilisha mtoto wa mwenzake, akamchukua akamweka mahali pake.
Mm.
Tena huyu mtoto amekufa, akachukuliwa akawekwa mahali pake.
Ndio. Yes.
Nataka nikuambie marafiki uko nao
Yes.
Ndio.
wanaweza kuulia mtoto wako na wakakubadilishia.
Ndio.
Kwa hivyo watoroke mapema.
Yes.
Kwa hivyo watoroke mapema.
Ndio. Watoroke mapema.
Watoroke mapema.
Watoroke.
Watoroke mapema.
Watoroke.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Wanaweza kuulia nyota.
Alilalia wake
Akalalia wake.
Ndio.
akakufa.
Unajua kuna mtu anaweza lalia kipawa chake
Ehe.
Kikufe.
achukue chako.
Yes.
Uh-huh.
Si kama unalipata.
Kweli.
Kuna mtu anaweza kosana na Mungu.
Ndio.
Mungu sasa asikie hizo nyimbo zake sitaki.
Mm.
Hiyo mahubiri bundi anahubiri hiyo sitaki. Sasa bundi sababu anajua ameshakosana na Mungu, akusababishe mkosane na Mungu.
Yes.
Kwa sababu anajua kuna njia ukifanya mtakosana na Mungu.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa hawa ni marafiki.
Yes.
Si maadui.
Si maadui.
Madui.
Hapo hakuna mganga.
Wanapendana.
Hapo hakuna mchawi.
Yes.
Mm.
Mpaka unasikia Mungu mpaka anawapatia watoto wakati mmoja.
Wakati moja na wanalala nyumba moja.
Wanalala nyumba moja.
Yes.
Tena kitanda kimoja.
Yes.
Tena kwa blanketi moja.
Ndio.
Kuna marafiki mnakula na wao meza moja.
Yes.
Kuna marafiki mnakula na wao.
Ndio.
Lakini hao ndio watasababisha.
Yes.
Watasababisha mtoto wako sababisha baraka yako.
Yes. Ndio.
Waondoke mapema.
Waondoke mapema.
Mapema.
Waondoke mapema.
Ondokea aliyelalia mtoto akakufa.
Yes.
Mm.
Watakufanya kitu bure.
Kabisa. Mtanda dawa yake ni kuweka urafiki kando.
Ndio. Yes.
Aende mpaka kwa Solomon.
Ndio.
Yes.
Aende amwambie kilichotokea.
Mm-hmm.
Mm.
Shida sasa, kuna watu wako hapa.
Yes.
Ndio.
Mnajua mtoto wenu alilaliwa.
Ndio.
Yes.
Na wewe hutaki kukuja kwa Solomon wako.
Aha.
Umwambie mimi pastor, mtoto wangu aliuawa.
Yeah. Ndio.
Umwambie mimi pastor, hata hii maombi tunaomba, mimi ndiye ninajua nini shida.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe funua siri yako.
Yes.
Wewe funua siri kwa Solomon yako.
Hey. Ndio.
Nenda kwa Solomon wako na utapata haki yako.
Enda. Ndio.
Hey.
Na mtoto wako atapatikana.
Hey.
Atapatikana.
Kwa hivyo hata kama kuna watu walichukua vitu zako, leo
Yes.
Vitarudi.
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 Kwa jina la Yesu.
Leo vitarudi.
Leo vitarudi.
Amen.
Hata kama unateseka, leo ukimrudia Bwana, maisha yako yatapona.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako.
Thank you, Jesus.
Simama kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Labazakata boziti.
Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante sababu ya kuleta ujumbe huu katika maisha yako.
Asante Yesu mate. Asante Mwenyezi Baba yetu ni asante mwaminifu Mungu wetu, asante. Asante kwa ujumbe wako, asante kwa nafasi, asante kwa mtumishi
Asante Jehova.
Asante kwa ujumbe wako Yesu.
wako Bwana, asante kwa malaika wako,
Asante
Asante Simba wa Yuda.
asante kwa roho wako, asante kwa wazuri
maana unaweza Bwana. Kuna mwingine kama
Ukiweza kupiga magoti piga.
za mbinguni mbinguni.
Yesu, wewe ni mwema.
Yesu pokea sifa.
Mungu wa mbinguni umetusaidia Bwana.
Ukiweza kupiga magoti piga.
Mungu wa mbinguni tuokoe Jehova Ngai.
Ukiweza kuinama mbele za Bwana inama. Tubu dhambi zako.
Utende Mungu wa mbinguni Baba yetu.
Mwambie Baba, nimeshuka unisamehe.
Tusamee Jehova Ngai.
Ona dhambi zako.
Tumeshuka Baba yangu, tusamee.
Samehe Bwana mabwana Yesu
Ona kukosea kwako.
Kubali Baba yangu.
Shusha heshima yako.
Tumekubali kurudi katika njia zako Bwana.
zako Bwana
Wachana cheo
Tumekubali
mawatatusamehe Yesu, tusamehe
chako.
tumepotea katika
Bwana.
Baba tusamehe.
njia zako Yesu.
Tunatubu mbele
Baba
Tumekuja
zako Baba Mungu, tusamehe Bwana.
tusamehe.
utusamee Bwana.
Tumesondoma
Baba
Tumekuja tukurudie
imeangamizwa.
tunarudi, tunarudi, tunarudi,
Yesu.
Baba tusamehe.
tunarudi Bwana. Baba tunarudi na nafsi zetu, tunarudi Bwana, na vitu vyetu Bwana.
Usitumalize Jehova Ngai. Usitumalize kwa sababu shingo ngumu kwetu, lakini
Tusamehe Baba.
Baba tunarudi na yale mawazo kwa Yesu mtakatifu Mungu ishie Bwana.
tumekubali kukurudia Bwana. Tumekubali kukurudia Yesu.
Baba turejeshe tena, turejeshe tena, turejeshe tena Bwana.
Tumekubali kurudi kwako Bwana.
Baba tunaomba kurejeshewa, kurejeshewa,
Baba yangu tusamehe. Kubali.
Kurejeshewa, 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 kurejeshewa katika jina la Yesu wa mbinguni Mtakatifu Bwana, kurejeshewa nyota, kurejeshewa kipawa, kurejeshewa nafasi nyingine katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu mbinguni.
Bwana. Kila mmoja arudie Jehova. Kila mmoja Isaac kumrudia Bwana. Isaac kumrudia Mwenyezi Mungu. Isaac kumrudia Jehova.
Baba mbinguni tuhurumie Bwana Mungu wa mbinguni.
Isaac kumrudia Bwana.
Baba usituangamize na moto, tuhurumie Bwana.
Mwambie Bwana ninakurudia. Mwambie Jehova ninakurudia.
Baba tumekataa moto, tumekataa Bwana, tumekataa maovu.
Mwambie Mesia ninakurudia.
Kubali Jehova Mungu kubali baba yako msamaha wetu, kubali baba yako
Mwambie Adonai ninakurudia. Mwambie Bwana Yesu ninarudi.
Kubali Yesu kuturudia,
kutusamea.
Mimi ni mwenye dhambi,
kubali
Tumekurudia Mungu wa mbinguni,
nimekosea.
kutuinua, kubali Baba na kutushika
tumerudi
Naomba msamaha mbele
mkono, kubali
katika njia zako Baba
zako Bwana.
kutujalia neema, kubali
Bwana, naomba unioshe
yako, njia zetu Bwana sio
kutujalia uwepo
nitakase
nzuri mbele yako
katika jina la Yesu wa mbinguni Mtakatifu wa
katika jina la Yesu
Jehova,
mbinguni. Baba
Kristo.
maana kuna mtu
Baba yetu unaweza,
tujalie nafasi nyingine, Baba tujalie nafasi nyingine.
alikuwa Jehova Ngai
Tulikuwa
Jehova unaweza,
akitaka kututoa katika njia zako,
tumekosea lakini Mungu tunarudi.
Jehova
na leo Jehova
Tulikuwa
unastahili.
tumeona
tunakosea Baba Mungu
Baba,
vile Mungu wa mbinguni
tunakuomba Baba, hakuna
tunarudi
unatupenda.
mwingine
Baba
katika jina la Yesu
Bwana
yangu
Kristo.
Mtakatifu Bwana.
tusaidie,
Kila moja
Jehova Mungu tunarudi kwako Bwana,
tusaidie, tusaidie
inua mikono yake sasa,
tunarudi, tunarudi, tunarudi Mungu.
Jehova Ngai, Baba yetu
inua mikono
Baba tujalie
tusaidie,
yako mbele za Bwana.
neema kwa jina la Yesu
tusaidie,
Ukiinua
Kristo Mungu.
tunakusihi
Baba
mikono yako mbele za
tusaidie.
Mwenyezi Mungu, sisi si watakatifu.
Bwana,
Watumishi kidogo, fungua moyo wako usikize mujibu wa maandiko. Ujue neno la Mungu sio mzaha. Neno la Mungu sio mzaha. Lutu akaambiwa toka uende. Alijikokota mpaka jioni. Kuliharibika sababu moto wa kiberiti ulikuwa umekwisha achiliwa. Angalia njia zako. Angalia mahali umepotelezea njia zako. Angalia mahali umeachia neema ya Mungu. Kabla aibu haija kupata, rudia Mungu. Nasema rudia Mungu. Angalia ushirika wako na Mungu. Rudia Mungu. Rudia Mungu. Nasema rudia Mungu. Rudia Mungu, uache tabia mbaya. Rudia Mungu, uache ulevi. Rudia Mungu, uache mavazi ya kuaibisha jina la Bwana. Mrudie Mungu. Mrudie Mungu. Mrudie Mungu. Mrudie Mungu. Ataondoa hiyo changamoto unaipitia sababu yeye ni mwaminifu. Isaac narudi. Naru. Kila mmoja simama, nataka kuita wale wanataka kumrudia Mungu. Ukisikia wewe kuna mahali umepotezea njia za Mungu, na hii sio tafadhali. Uangalie mahali kama unajua umepoteza njia za Mungu na uko tayari kubadilika urudi kwenye njia za Mungu. Tunapoabudu huu wimbo uje urudie Mungu. Na kama unajua utakuja na utabadilika, hata usikuje. Kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Simama please. Nasema kama unajua umepoteza njia za Mungu na unataka kumrudia Mungu, tunapoabudu huu wimbo ujishushe uje umrudie Mungu. Na kama unajua utakuja sababu watu wanakuja, hautabadilika, usikuje. Sababu hapa kuna watu wanakunywa pombe na mnaendelea kukuja kwa kanisa, amubadiliki. Nasema ubadilike. Kuna watu wanafuta bangi na mnaendelea kukuja kwa kanisa, ubadilike. Kuna watu mnafanya usherati, unaolewa vile unataka, unaingia kwa ndoa vile unataka, unachomoka saa zile unataka. Hata hauna hofu ya Mungu, hata hauna ile God fearing, you can do anything. Nasema kama uko tayari kurudia Mungu, uje tukiabudu wimbo. Funga macho yako, inamisha uso wako, hata usiinue mikono, inamisha tu uso wako mbele za Bwana. Kama una uwezo wa kusimama usimame, lakini kama wewe ni mgonjwa unaweza ukakaa. Kama wewe si mgonjwa usimame. Tunapoabudu wimbo, wacheni niwaambie wapendwa, siku inakuja hatutakuwa kwa hii dunia. Mbinguni hautafunguliwa mbingu kwa sababu ya mali yako. Mbinguni utaingia kwa sababu ya utakatifu. Kama hautakuwa umesimama vizuri, hata mimi sitakusaidia. Kukusaidia ni saa hii. Turudi kwa njia za Mungu. Kama umeokoka uokoke, na kama haujaokoka uweke mchezo kando uokoke. Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribie. Baba, narudi Baba, narudi, narudi kutoka mbali, Hata kama wewe ni Asha, ni masaa ya kurudia Mungu. Hata kama wewe ni mhubiri, mwimbaji, mzee, mama, haijalishi title yako, leo ni kumrudia Mungu. Kumrudia Mungu wapendwa. Nasema ni kumrudia Mungu. Kama hutamrudia Mungu, sina njia nyingine ya kukusaidia. Na hakuna mtu atakusaidia, hata rais hawezi kukusaidia. Yule anaweza kukusaidia ni Mungu peke yake. Ulikuwa una mali, umepata mali, umeanza kuvaa nguo zinaacha mwili wako uchi. Kuaibisha tu jina la Bwana. Mpaka Mungu anafungia wengine baraka kwa sababu yako. Rudi kwa Mungu. Ungechelewa kanisa. Kanisa ungechelewa, hata ungenyeshewa ukikuja kanisani. Lakini ulibarikiwa. Siku hizi unasemanga mvua ikiisha nitaenda kumwabudu Mungu. Narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe, sasa narudi Baba, narudi. Mrudie Bwana mpendwa, narudi kutoka mbali. Oh, sasa unikaribishe, sasa narudi. Wacha niwaambie, sikio la kufa huwa halisikii dawa. Sodoma na Gomora walionywa lakini hawakusikia. Umeletewa ujumbe mfupi sana, very simple message. Come back to Jesus. Bado kuna roho zinabishana ndani yako, mimi sitarudi, wacha nikaakae huku. Let me tell you my brother, my sister, hii message wacha kusema ni ya bundi, hata mimi inanigusa. Na utoa hiyo mawazo inakwambia hiyo message ni yangu, ni ya fulani. Hiyo roho ngumu hiyo takuletea maangamizi, takuletea maangamizi. Rudi kwa Mungu. Kila mmoja angalia mahali njia zako asipelekani na Mungu. Haungekosa kanisa Sunday, lakini umepata tuma pesa kidogo. Sunday Mungu anaweza kaa kando ukafanya kazi. Mpaka Mungu anashindwa surely. Na mimi wachane niwaambie, nitahubiri ukweli kwa hii mji ya Nkubu. Ukweli nitahubiri. Upende usipende nitahubiri ukweli.
Yes.
Unisupport usinisupport nitahubiri ukweli.
Ndio.
Ile kitu niongeze ai kidogo hapa. Ile kitu wachungaji wanashindwa kuambia, nitakwambia hiyo. Nitakwambia hiyo. Kwa sababu watu hawataki kuambiwa ukweli. Yaani watu tu waendelee kutoa sadaka, waendelee kutoa fungu, pastor aendeshe magari KD wote. Wacha nikakae na BM. Wacha nikakae na BM. Hata hii mwaka ishe sitaki gari mpya, nataka nihubiri ukweli. Niambie watu dunia ni kuisha inaisha, tumrudie Mungu. Sababu hata nikikuentertain hautafika mbinguni. Nikikuentertain hata Mungu mwenyewe atashindwa. Kwa nini basi alinilete Nkubu? Kama sitasema kile watu wameshindwa kusema, kwa nini basi nililetwa? Kama sitakwambia mpango wa kando, tabia mbaya, ulevi, usherati, wewe ni Mkristo na unauza sigara, na wewe ni wa Jesus Winner, haki tutakutoa kwa jina ya kitabu ya ushirika. Wewe sikuwa wewe ni umeokoka na unauzia watu sigara, wapatwa na kansa, ati na wewe unaenda mbinguni. Hauendi mbinguni. Nasema hauendi mbinguni. Nasema hivi kabla hata hatujafika kwa kutoa sadaka.
Yes.
Njia za Mungu ni nyingi. Njia za Mungu ni nyingi. Si lazima akuje kwa kikapu. Anaweza kuja na njia nyingine. Bora tu niseme ukweli. Na wewe ukubali kuambiwa ukweli.
Yes.
Unalala mpaka saa 4. Ni Mungu umekuja kuabudu. Na kesho utarauka mapema biashara. Alafu accident zinajaa kwa barabara. Mnaanza kusema makanisa ni shakahola, pastor hawaombi. Nani tunaombea? Watu wa saa 4. Nani wanaombewa? Mungu ataokoa watu wanaingia kanisani saa 4 Sunday. Na amekuachia siku 6. Hata saa hii naongea hivi unasema nitahama kanisa. Ama uende ufungue yako. Enda ufungue yako peacefully. Peacefully enda fungua yako. Tuone vile uta entertain watu na mchezo. Mimi nataka tumtafute Mungu. Tumrudie Mungu.
Tusikie Mungu anaposema tumrudie. Hata mimi nakuwa wa kwanza kupiga magoti pale, nimepiga na nikaambia Mungu nimekurudia, mali nimekosea nisamee Baba na unisaidie kabisa. Sababu Sodoma na Gomora walionywa lakini hawakusikia. Wangapi wamekufa wakaacha mali? Hata maandiko inasema alikuwa tajiri na maskini. Tajiri akaenda pabaya, hata akawa anaomba, anasema tumeni basi huyo Lazaro aniwekee mate kidogo, ni kubaya sana. Akaambiwa iwezekani, wapande hii na wapande hiyo, atuombani msaada. Akasema basi mtume huyo Lazaro arudi duniani, aambie wengine, ndugu zangu saba nimeacha ile njia, wanakuja huku motoni. Akaambiwa wasiposikiza Pastor Jacob na huyo pastor mwingine na huyo mwingine, hata aliyekufa akirudi hawatamsikiza. Nimekuja nikwambie simple. Change your ways. Change your mind. Niko hapa Nkubu, huu ni mwaka wa 8. Hakuna mambo sijaona. Kile nimebakisha ni kukwambia ukweli, ukweli ukuweke huru. Kile kiko ni nikuambie kukuja kanisani saa 2 haufanyi vizuri. Kukuja kanisani saa 3 haufanyi vizuri. Kukuja Sunday kanisa saa 5 haufanyi vizuri. Badilisha. Utafute Mungu kuliko biashara. I wish moyo wako ungemfungukia Mungu. Umrudie Mungu tu, mwambie Mungu nimerudi. Mwambie Mungu mimi ninakurudia. Kuna mtu ninangojea amrudie Mungu. Nilisema tufunge macho please. Kuna mtu nangoja anjione. Unajua Asha hawajionangi, wahubiri hawajionangi, waimbaji hawajionangi, lakini angalia, nihesabie waimbaji maasha walio na magari, waliofanikiwa, wanateseka kwa sababu hata hawasikizangi madhabahu. Injili ikihubiriwa wanasemanga si yao, ni ya washirika, wanasahau ni yao. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, haleluya ni salama.
Oh, haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya.
Hapa niko na chupa ya mafuta na niliomba Mungu kwa sababu leo ndio tunamalizia maombi ya mwezi mzima, wiki 4. Na nimekuwa nikiombea na nikaambia Mungu akubali sasa wale watapakwa haya mafuta, Bwana awatimizie ahadi zote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na nashukuru Mungu, message imekuja nzuri ya kumrudia Mungu. Hii mafuta hata nikikupaka ukiwa mwenye dhambi itakuwa kama ile ya kupika tu. Lakini nikikupaka hii mafuta kama umemrudia Mungu na umejitakasa, itakupigania vile ilimpigania Daudi. Itakupatia connection. Inua mikono yako. Kama kuna mwingine anakuja akuje. Natamani kuinua watu huu mwaka.
Amen.
Na wewe mpendwa ambaye umetokea kuokoka na kumrudia Mungu, please maanisha kwa wokovu. Wacha mchezo. Hii kuanguka anguka wacha. Hii kuangalia nyuma wacha. Na wewe umetokea hapa unisikize leo. Kuna mtu ni your best friend, hebu muache kidogo. Muache kidogo tu, si utembee peke yako. Si ulale njaa hata kama anakupea chakula. Lala njaa tu. Ukiwa unaumwa na tumbo sababu ya njaa, mwambie Mungu ninaumwa na njaa kwa sababu nimeondokea watu ambao wananitoa kwa njia zako. Nimekurudia Bwana. Sasa nikumbuke. Uone Mungu atakufungulia mlango. Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Ninarudi kwa njia zako.
Nimerudi jinsi kuanzia leo nimekataa
Kuanzia leo nimekataa kuwa mkaidi wa neno lako.
Nimekataa kukuwa muasi, ninarudi na nimekumbuka mahali umenitoa na mahali umenifikisha. Nisaidie nisikuaibishe, nisamee dhambi na makosa, futa majina yangu kwa kitabu cha hukumu, ukaniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kila moja sasa, kanisa, inua mikono juu kabisa, inua mikono juu, inua mikono juu, funga macho, tuseme sote: Bwana Yesu, tunaomba ututakaze na mafuta yako yatutetee, yatubariki.
Tunaomba ututakase na mafuta yako yatutetee, yatubariki.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Baba, ni asante kwa wale wameokoka, wasamee dhambi na makosa, futa majina yako kwa kitabu cha hukumu, waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, wape neema ya kudumisha wokovu na utakatifu, na ni kwa Kristo Yesu tumeomba hata na kuamini.
Ndio Bwana. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaporudi na kukaribisha kwa wokovu, Mungu wa mbinguni apokee sifa zote na shukurani zote kwa sababu ya umbali huu tumefika. Wewe msikilizaji na mtazamaji, nashukuru Mungu kwa sababu ya muda wako umeutenga kutufuatilia kwenye kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Ujumbe wa leo umetuambia faida ya kumrudia Mungu. Ukimrudia Mungu maisha yako yatapona na kila kitu kilichotoweka Bwana atakuregeshea. Ni mimi wako Pastor Jacob, na hiki ni kipindi cha Neno Lililo Hai na kipindi kinaendelea. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Hadi wakati mwingine. God bless you. Asante, tumpigie Yesu makofi yale mazuri.
Kwa makubwa ni wewe,